Mfalme Zumaridi.
Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Sema bila Bwana Mfalme. Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe Mfalme. Mwanadamu waweza kutukana usichokielewa. Siku zote mwanadamu anayekusaidia hata kama hana Mungu utasema ni Mungu wangu, kwa sababu ya msaada anaosimamisha kwako. Sema amina Bwana Mfalme. Hata mganga tu, wewe watu mnasema pita mjafika hapo, huyu mganga ni Mungu wangu wa pili, yaani akifa sitafanya nini? Mganga unasema ni Mungu wako, na kweli akifa unalia kwa sababu amekufa mkombozi wako mganga. Sema amina Bwana Mfalme. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Mimi kibinadamu na mwili kama wa kwako, ninatembea kama wewe na nakula kama wewe, kwa sababu mimi siugui sana, siugui kama wewe. Hata malaria inaweza nikwambia na miaka 20 sijaugua malaria, unaweza usiamini. 20 miaka tena ile kazidi malaria toka ule wewe, sijawahi. Sindano kwangu mimi haipo, wala sijui inafanyanaje. Sindano. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Hivyo naposema Mungu chini ya jua, natambulisha kilichomo ndani yangu, kwa maana Mungu ameweka makao ndani ya mwanadamu. Wewe mwanadamu huwezi ukamwona Mungu direct. Mungu ni roho, hivyo anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa naposema Mungu chini ya jua, sitambulishi mwili. Huu mwili ni Diana, wala sio Zumaridi. Natambulisha kilichokaa ndani ya mwanadamu. Ndani ya Diana amekaa Mungu, na mimi ndio ninayemtambulisha kwa wanadamu. Sitambulishi mwili ulioshika maiki, natambulisha roho aliyeweka makao ndani yangu, anayekusaidia wewe matatizo yako ni Mungu, sio mimi. Ni Mungu anayekusaidia aliyekaa ndani ya mimi. Sema amina kanisa zima. Kwa hiyo wewe sema anajiita Mungu. Hata kwa Yesu alisema anajiita mfalme wa wafalme, anajiita Mungu, hatumtaki. Hata kwa Yesu alimkataa, kisa anajiita mfalme wa wafalme. Umeelewa? Walikataa, wakapiga kabisa, wakamtandika, wakampiga kwa maneno, Wakamwinukia, wakambebesha msalaba katika ulimwengu wa roho. Sema amina, haleluya. Kwa sababu ya kusema yeye ni nani? Ni mfalme wa wafalme, Mungu. Wakakataa, wakainua bifu, wakamkataa kwa sababu ya jina hilo. Umeona? Hivyo hata leo sishangai wewe ukinikataa mimi, is okay, kwa sababu hata Yesu alikataliwa na Mungu alikuwa ndani yake, na aliinua vilema na alifufua wafu na alitenda makubwa Mungu ndani yake. Kwa na yeye alikuwa anamtambulisha aliyekaa ndani yake, mtenda miujiza ndiye aliyekuwa anamtambulisha. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hata mimi namtambulisha ambaye anamponya mtu magonjwa. Anamponya mtu kansa, anamponya mtu ukimwi, anamponya mtu nini, anamponya mtu kuparalyze, anamponya magonjwa mbalimbali, anatoweka, mikosi inatoweka. Umeona? Sio mwanadamu anayefanya, lazima Mungu apewe sifa. Sifa yake imrudie, kwa sababu ni yeye atendaye ndani ya mwanadamu. Okay? Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme. Kwa mwanadamu anaweza akatukana sana. Sasa nakubali miujiza, lakini sasa mbona wewe ni mwanadamu? Sasa unayekubali miujiza aliyetenda sio mwanadamu, aliyetenda ni Mungu, sharti mkubali. Sema amina Bwana Mfalme. Wewe unakuja labda na uvimbe tumboni, ninakuombea uvimbe unapona. Ninayemwomba ni nani sasa? Mungu ndani yangu ninayemwomba. Kama mimi ni Mungu ningesema tu pona. Si mimi ni Mungu? Ungefika tu pale unasema pona, pona, pona. Lakini kwa sababu mimi ni mwanadamu na Mungu amekaa ndani yangu, nafika naomba, Baba, katika jina lako takatifu, Mungu uliyejaa neema, naomba mponye huyu. Sasa mbona majibu yako wazi tu? Naomba uponye huyu, mfungue, mtolee magonjwa alionayo, toa ziki na laana ndani yake, kampe amani. Naye mwambie ni Mungu aliyekaa ndani yangu akupe amani wewe, akuponye, akutolee matatizo.
Matatizo na adha mbalimbali. Sema amina wana mfalme ZumariDi. Yesu pamoja na kupinga aliwaambia, usipopita kwa mimi huwezi ukamwona Mungu. Mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Toma akauliza, Tomaso lisiloamini Tomaso, mimi Tomaso siataki, yateketee kuzimu. Hii Tomaso ikauliza ni sasa ni njia, nikauliza habari ya njia. Ni Tomaso, tuelekeze njia tupite. Tomaso huyo anamwambia, naomba tuelekeze basi hiyo njia tupite. Umeona? Akasema ina maana wewe mpaka leo hujanielewa tu. Hujatambua tu kama mimi ni njia na kweli na uzima. Njia gani nikueleze nyingine? Mimi ndiyo njia na kweli na uzima wa milele. Mwanadamu asipopita kwa mimi hawezi akamwona Mungu. Lazima apite kwa mimi ili amuone Mungu. Sasa ilikuwa ngumu kwa sababu Yesu na yeye alikuwa na wazazi. Labda angechomoka kutoka mbinguni na pepea, pepea pepea, narudia dunia, labda angekuja hivyo, watu ndio wangeamini kwamba Aisee ni mtakatifu kutoka juu mbinguni. Desturi ya Mungu anamtumia mwanadamu anayezaliwa na mama, anamtumia huyo huyo, anakaa ndani ya mwanadamu kwenye mwili wa kibinadamu. Ndio maana Yesu hakuweza kumwamini kwa sababu alimjua. Na ndio maana imeandikwa kwamba ilifikia hatua Yesu akashindwa kutenda kazi sehemu aliyozaliwa, kwamba nabii haheshimiki kwao, akaenda sehemu nyingine, kwa sababu Yesu alitambulika. Alikuwa na wazazi, alikuwa na dada zake. Waliposikia umbu lake, umbu ni dada, Na mama yake ndiye aliyemfuata hekaluni kwenda kumwambia twende. Akasema mama yangu mimi na baba ni wanaolishika neno, mimi sikufuati wewe kibinadamu. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme ZumariDi, kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Akaambia ninahitaji niende kwa Baba nikawaandalie mahali. Umeona? Ili mimi nilipo nawe uwe hapo. Niende kwa Baba nikaandae mahali, maana mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Tomaso na Tomaso Filipo akauliza, njia, njia, tuonyeshe njia. Kumbe hata kusema nakwenda kwa Baba kuandalia mahali, sio kwamba alikuwa anakwenda kabla kuandaa mahali hivyo. Ina maana yeye kupitia mafundisho yake alikuwa anaandaa ndani ya roho zao kupitia mafundisho aliyokuwa anawapa. Na ndio maana akasema mimi ndiyo njia, nisikilizeni niwape uzima wa milele ukae ndani yenu. Sema amina wana mfalme ZumariDi. Apewe sifa Mungu wa ZumariDi mamlaka zote. Naomba Biblia mara moja hapo. Maana leo tuna jumbe ndefu sana, nisiongee sana. Neema njoo unisomee hapa. Nikupe neno hilo la njia. Hii nayo usije kuna pita mbinguni wakati njia hii hapa. Unakuwa unaangalia juu. Baba mtakatifu ketie mahali pa juu, unaangalia juu. Ukiangalia juu huwezi kupata jibu. Mungu anakaa chini ndani ya mtu. Amekufuata wewe ulio chini. Amekufuata kakaa ndani ya mwanadamu akakuingia wewe. Kwa hiyo ukiangalia kule juu, Baba mtakatifu ketie, unaangalia mbinguni. Unamwacha Mungu duniani kwa mwanadamu, unaangalia. Haki ya Mungu watu maombi haya. Usio naomba hivyo. Sawa? Wewe unaangalia juu. Baba mtakatifu ketie mahali pa juu Baba. Baba nitazame Baba na ndoa yangu, umeshakalia ndoa tu. Hata wewe kuombea roho yako ipone iende mbinguni. Ndoa tu. Yeah. Tumetekwa akiba tunamsahau Mungu. Yaani mpaka Mungu unamsahau kwa sababu ya ndoa. Baba ndoa yangu. Wewe si baba roho yangu ipone iende iurithi ufalme, unasema baba ndoa yangu. Baadaye uiombea roho yako Mungu akae ndani. Ndoa itarekebika tu kishampata Mungu wa kweli. Sawa? Nisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Sikiliza hapo. Nikufungue. Huu ulikuwa ni wakati wa Yesu. Huu ni wakati wa mfalme ZumariDi. Ndio niliona mimi Yesu muoni. Okay? Sawa sawa.
Amina. Yohana Sura ya 14 mstari wa kwanza nitasoma kwa msaada wa Mfalme.
Soma msomaji.
Amen. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia.
Sema amina Bwana mfalme. Yesu aliwaambia msifadhaike ndani ya roho zenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Msifadhaike ndani ya roho yenu, kwa maana tayari mmeshaingiliwa, tayari mna Mungu ameshawaingilia. Kwa hiyo alikuwa anawaambia msifadhaike ndani ya roho zenu, sio mioyo, roho. Hata alichangana mwaka hapo. Malaika mioyo. Sasa mioyo nini sasa mioyo? Na alichangana mwaka. Sasa mioyo, moyo unafadhaika moyo. Moyo unapelekwa India kwenda kutibiwa, moyo unafadhaika. Roho. Sema roho. Roho. Roho na moyo kipi mwili? Roho na moyo kipi mwili? Sasa moyo unafadhaika. Moyo na roho kipi kinaenda mbinguni? Sasa moyo unaugua, moyo unakwenda India kutibiwa, moyo unajaa mafuta, moyo unapanuka. Sasa moyo unafadhaikaje? Moyo hauna nafasi katika ufalme. Moyo ni mwili, chenye nafasi ni roho. Msifadhaike ndani ya roho zenu. Umeelewa eh? Msifadhaike ndani ya roho zenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anawaambia sasa. Ina maana wao walikuwa wamebezi fahamu zao kwa Mungu Baba. Nielewe vizuri mwana wa mfalme. Fahamu zao zilikuwa zimeelekea kwa Mungu Baba. Fahamu zao hazikumwangalia nani? Yesu Kristo. Msifadhaike ndani ya roho zenu. Mnamwamini Mungu, basi niaminini na mimi. Mwanaelewa? Kwa maana wale wanadamu fahamu zao zilimwangalia nani? Mungu Baba. Hazikuwa mwangalia Mungu Mwana, hazikuwa zinatambua kwamba Mungu ameshashuka ndani ya Yesu. Bali unajua Yesu ni mtumishi wa kawaida tu kama wachungaji wengine wasiokuwa na nguvu ya Mungu ndani. Sema amina maana mfano. Kwa Yesu akawaambia, mnamwamini Mungu, basi naombeni na mimi mniamini, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu, lakini wao hawakutambua kama Mungu yuko ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu akawaambia, naamini Mungu, niaminini na mimi. Ndivyo ilivyo hata leo. Wanadamu wanamwamini Mungu Baba, wanamwacha kumwamini aliyesimama na kushika maiki. Sasa nani atakuponya? Anayekuponya ni Mungu, lakini akiwa ndani ya mwanadamu. Kwa imani yako unatakiwa uijenge kwa Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wake, ndipo utakapopata uzima na baraka na ulinzi. Sema amina, watumishi wa Baba. Kwa maana matatizo unayopata hauyapeleki kwa Mungu direct, unayapeleka kwa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa unatakiwa umwamini mwanadamu aliyembeba Mungu ndani. Unapomwamini mwanadamu aliyembeba Mungu ndani, umemwamini Mungu ndani ya mwanadamu, na mwanadamu huyo amefanyika wakili wa kumwakilisha Mungu, maana Mungu ameuvaa mwili wa mwanadamu kuja kusaidia wewe mwanadamu chini ya jua. Sema amen. Endelea mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Isingekuwa hivyo ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishia nafasi.
Sema amina mwana mfalme. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Isingelikuwa hivyo nisingelikwambia. Nyumbani kwa Baba pana makao mengi. Hivyo sasa nakwenda kukuandalia makao. Muona sasa? Sasa wao wakajua anaenda na paa sasa mbinguni, akaambia makao hapo ataturudia. Baba aliyekuwa anaandaa mahali ni Mungu ndani ya Kristo. Alipokuwa anasema nao na kuwapa habari njema, hapo ndipo alikuwa anakwenda katika roho, anakwenda kuandalia mahali katika ulimwengu wa roho. Mimi ninaposema nawe mahali hapa, hapo nakwenda, ninazidi kupiga hatua, natengeneza njia ya wewe upate Mungu wa kweli, urithi ufalme wa Baba. Sema amen wana ufalme.
Amen.
Wa Mungu. Tunaenda sambamba wachungaji eh? Okay. Twende sambamba wachungaji. So, YouTube, twende sambamba YouTube. Nikufundishe na wewe. Sema amina Bwana mfalme. Makao kama makao, ninapokukalisha wewe, ninapokupa habari njema za ufalme, ninapoitoa dunia ndani yako, hapo natengeneza kutengenezea makao ili Mungu Baba akae ndani yako. Siku moja ukaurithi ufalme. Kibinadamu Mungu akienda, Yesu angeenda kibinadamu, kutendeka kibinadamu, ina maana hawa wangekuwa wangebaki na dhambi zao, wangebaki na uzinzi wao, wangebaki na taratibu zao za kibinadamu. Mungu Alfa na Omega hapokei kichafu, anapokea aliye mtakatifu. Kwa kuandaa makao, unaandaliwa katika Roho, kupitia mafundisho, kupitia maelekezo, kupitia kuzifuata kanuni na sheria ya Mungu. Hapo unaandaliwa makao. Sema amina Bwana mfalme ZumaridiNews. Sio kwenda kimwili kama ile Yesu anaenda mbinguni akajenga majumba kisha arudi kuwarudia. Unarudia wachafu. Sema amina Bwana mfalme. Unawarudia wachafu. Unapowafundisha hapo ndipo unawaandaa. Umeelewa eh? Unapowaelekeza hapo ndipo unawaandalia makao wakakae katika ufalme, kwa maana kilicho kitakatifu ndicho kinachokwenda katika ufalme. Mchafu aingie mbinguni. Kwa kuwafundisha hapo ndipo unawaandalia makao ili alipo yeye Yesu na wenyewe wakakae, kupitia kuwapa sheria za Mungu na kuacha dhambi ndani yao. Hale, sema haleluya. Haleluya. Wachungaji utaniponda mno, mimi ni mafunuo ya juu. Kwa Yesu anakwambia bana hapa mimi anatoka mbinguni, haya sio kwenye chuo cha Bible, mbinguni kwa Mungu Baba, kisha nawaletea mnakula mnanenepa. Sema amina Bwana mfalme ZumaridiNews. Kwa ninapokuelekeza hapo ninatembea, ninapiga hatua katika Roho mpaka unafikia hatua wewe unapokea karama kupitia maelekezo unayopewa. Unajikuta unaipokea hofu ya Mungu ndani na kuikimbia dhambi na kumwogopa shetani. Kwa sababu gani? Ya mafundisho. Mungu lazima aweke makao ndani yako. Mpe makofi aliyekuumba. Mpe makofi aliyekuumba. Soma msomaji pale.
Amen. Amen. Na nikienda kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwepo pale nilipo mimi.
Nitarudi kuwarudia tena. Nikishawatengenezea makao, nitarudi kuwachukua. Ile kurudi ni wewe unapokatika. Umefikia wakati sasa wa kuondoka kwako kwenda katika ufalme. Unakatika, unaijiwa, unaenda katika ufalme. Makao yanakuwa yameshatengenezwa ndani yako, ndani ya roho yako. Unakuwa umeshatengenezewa makao ndani ya roho yako kupitia kuisikiliza kweli Nakwambia wewe vipi? Hivi na hivi na hivi, hapo nakuandalia makao mbinguni ili uende ukae vizuri. Roho yako ikiwa takatifu imepokea Mungu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.